Tunaingia kitengo cha patanisho ambaye nataka kumpigia Mwende. Nisikie mambo yalikuwa vipi. Tuone kama atapatana na mamake.
Please enter your complete PIN number.
Unajua mama ndio kila kitu, so kukosana na mama mzazi wa pressure.
Hello.
Mwende, habari ya asubuhi.
Nzuri, sijui wewe.
Mimi niko sawa na kupigia kutoka Radio Jambo. Mimi naitwa Ghost Mulee. Sasa nimepata ujumbe wako kwamba mmekosana na mamako. Ilikuwaje?
Tulikosana mwaka wa 2020.
Aha.
Baada ya mimi kukosana na mume wangu na nikatoroka nikaenda, sikuenda kwake,
Mhm.
nikaenda kwa sistangu.
Okay.
Sasa akaanza kuongea ati mimi si mtoto wake
Kwa nini?
kwa sababu ni sikuenda kwake.
Ah, ulienda kwa dadako. Alafu kwa nini alianza kukataa kwamba wewe si mtoto wake?
Sasa kwa sababu nilikosana na mume wangu, alafu nikaenda kwa sistangu, sikuenda kwake kumwambia nimekosana na mume wangu.
Oh, kwa sababu kumpatia hizo habari kwamba umekosana na mume wako. Kwa hivyo akakasirika.
Ndiyo.
Na kutoka wakati mlipokosana imekuwaje? Yaani ukimpigia simu inakuwaje?
Nikimpigia huwa tunaongea, lakini huwa hana raha na mimi.
Mhm. Kwa nini angetaka urudiane na huyu mume ama ni vipi?
Tulirudiana baada ya wiki 2.
Ah, ilikuwa tu ni wiki mbili, ulikuwa umeenda leave. Manake sasa kama ni wiki mbili jamani, hiyo ni kama kuchukua leave kwa ndoa.
Ah?
Hiyo ni kama ulichukua leave kwa hiyo ndoa, ilikuwa ni wiki mbili tu alafu mkarudiana. Na mamako yajua msharudiana na mume wako.
Tulienda kwake tukaongea, lakini hakuridhika.
Ah, kwa hivyo ni kama ana kinyongo, yani amekasirika na wewe mpaka leo.
Amekasirika na mimi mpaka leo.
Kwa hivyo
Hata nikienda kwake huwa hana raha.
ana raha. Kwa hivyo ungependa umuombe msamaha aweze kufungua roho yake muweze kuendelea na uhusiano kama hapo awali, sio?
Kama mama na binti yake.
Okay, haya, mara ya mwisho umeongea na mama ni lini?
Ilikuwa last week.
Na yani unasikia tu kuna kinyongo kwa hiyo simu. Haya, usikate simu, subiri kama dakika kama mbili, alafu nitajaribu nimpigie mamako, alafu tuone kama mnaweza patana, sawa?
Aya, sawa.
Okay, usikate simu tafadhali. Mambo ya kukosana na mama jamani. Haya, muende huko kwa line bado? Haya, lakini mbona wasikizika kwa umbali?
Niko kwa line.
Hebu jaribu kuongeza sauti ama uweke simu mdomoni.
Aya, sawa.
Hivyo ni sawa. Haya, ngoja nimtafute mama alafu tuongee.
Sawa.
Acha niangalie, tujaribu kutafuta Mokoi Josephine.
Please enter your complete PIN number.
Sasa sijui kama ndamuita mama Mwende, ama ndamuita Josephine. Acha nimpe heshima yake, jana ilikuwa Mother's Day. Hello.
Sawa.
Mama Mwende, habari gani?
Salama sana ni yako.
Umeamka vizuri?
Naamka vizuri, naongea na nani?
Happy Mother's Day. Mimi naitwa Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo.
Ha?
Sijui kama umeshawaisikia Radio Jambo.
Ninaijua.
Unaijua?
Asante sana umetumiwa na Mwende.
Sasa
Eh.
Mwende anasema kwamba kuna siku alikosana na bwanake
Aha.
na hukufurahia, akaondoka akaenda kwa dadake, hakuja kwako.
Ah.
Kwa hivyo anasema ni kama bado hujamsamehe tangu aende kwa dadake na hakuja kwako. Kwa hivyo anasema kwamba angependa kukuomba msamaha.
Aha.
Anaona mnaongea lakini anaona ni kama bado hujafurahikiwa. In fact hata yuko hapa kwenye line. Mwende,
Hello?
aongea na mama.
Halo.
Mamu, umeamkaje?
Nimeamka salama wa nini ni wewe?
Niko poa.
Hakuna endeleaje?
Naendelea vizuri, sijui nyinyi huko.
Tunaendelea basi, niambie.
Nilikuwa nataka kuomba msamaha
Kwa
juu nilikosana na mume wangu, alafu nikaenda kwa sistangu, sikuenda kwako, alafu ukaanza kuongea ati mimi si mtoto wako. Nilikuwa nataka nikuombe msamaha.
basi nimesamehe, hata kwangu rohoni ziwe zizi na kitu chochote kuhusu wewe, nimekusamehe na nina kama ni hivyo ni uje hapa nyumbani, lakini hata hivyo nimekusamehe kutoka zamani.
Na mbona huwa una furaha na mimi? Mbona huwa una furaha na mimi? Mbona huwa una furaha na mimi?
Mimi nina furaha, si wewe ni mtoto wangu, mimi sina neno na ninakuomba ukae hapo hapo kwa mume wako na muwe mkinini mkiendelea vizuri, unaelewa?
Sawa, asante.
Haya, nimekusamehe na ukitaka njoo unisalimie huko nyumbani.
Ah, mama Mwende. Haya, nimefurahi kwa sababu unajua Mwende alikuwa na wasiwasi, anasema siku ambapo alikosana na mumewe hakukuambia, lakini alienda kwa dadake badala ya kuja kwako. Kwa hivyo anaona kwamba ni kama umekuwa na kinyongo tangu siku hiyo.
Wakati ule nimekuwa na kinyongo, hata nikamwambia yeye akiendelea na kukaa kule kwa dadake si mtoto wangu.
Aha.
Oh, nilikuwa na uchungu mwingi kwa maana hakuja kwangu akaenda kwa dadake na dadake sio mzazi.
Okay, kwa hivyo wewe ulikuwa unataka kwamba akikosana na mumewe aje kwako.
Niambie makosa ndio niwaite niwaketishe, si ndio ni watoto?
Ni watoto kweli.
Niwaketishe niwaambie wasameane na waendelea na kuishi, lakini akienda kwa dadake hata mimi niliudhika siku hiyo.
Oh, kwa hivyo hiyo ndio ilikuudhi, manake angekuja nyumbani akueleze mambo yako vipi, alafu toka hapo upate suluhu.
Nilikuwa aje nyumbani aniambie ndio niwaketishe niwaambie makosa iko na nani na wasameane.
Ah, nimekupata sawa mama Mwende. Kwa hivyo kwa sasa umemsamehe mwanao na aje nyumbani ili muweze kuongea, kwa sababu alikuwa anahisi kwamba bado una kinyongo kwa sababu hiyo shughuli.
Nimemsamea na umwambie aje nyumbani, bado niko sijaenda.
Okay, aje nyumbani ili muweze kuzungumza eh?
Kabla sijaondoka niende kwa Mungu, ni aje nyumbani.
Bado uendi wewe, bado ni mchanga, miaka 60 ni kidogo sana mama Mwende.
Ni kidogo lakini mimi huwa naishi na magonjwa.
Okay, Mwende, umefurahi sasa vile umepatanishwa na mamako?
Nimefurahi sana.
Okay, kwa hivyo maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mama?
Nilikuwa nataka kumwambia nitakuja.
Mhm.
Tuongee kama mama na binti yake. Tusameane, kama kuna kosa tusameane.
Okay, na siku nyingine ukikosana na bwanako usiende kwa dadako, unaenda kwa mama direct.
Sawa, nilifanya hivyo juu ya uchungu lakini ilipita.
Ilipita. Okay, na mama Mwende, habari ya mwisho kuambia Mwende?
Mara ya mwisho kumwambia ni akikosana na bwanake, nikiwa bado niko hai na tuko hai sisi zote wazazi, ni aje nyumbani kwanza, asiondoke atuziroroge aende kwingine.
Mhm. Mhm. Okay.
Na kwangu mimi nimemsamehe, sina kinyongo na siwezi kuongea maneno mabaya kuhusu yeye, ni mtoto wangu.
Okay, namshukuru sana mama Mwende kwa huo msamaha ambao umempatia.
Salimia baba. Salimia baba, yuko hapo karibu.
Hayuko karibu, lakini nitamsalimia akirudi.
Aya, sawa.
Okay, asanteni sana nyinyi nyote kwa kuweza kuzungumza na Radio Jambo, na Mungu awabariki na muendelee kuishi kama mama na binti. Nimeshukuru sana mama Mwende.
Haya.
Haya, asante sana. Haya, ndio hivyo umesikia kwamba mama alikasirika na bintie kwa sababu alipokosana na bwanake yeye badala ya kuenda kwa mama alienda kwa dadake, na hii imemghadhabisha, na nafikiri si Mwende peke yake, nafikiri ni swala ambapo nafaa tuzungumzie kama mjadala. Je, ukikosana katika ndoa unaenda kuongea na nani? Utaenda kwa rafiki yako ama utaenda kwa wazazi? Kwa sababu ni swala ambao wengine huwa wanakosana labda na bwana ama na bibi, unapata kwamba unaenda kuelezea marafiki ama kwa dadako ama kwa ndugu yako, lakini ni dhihirisho wazi kwamba ni vyema kama mmekosana labda na mke wako na mume wako uende kwa wazazi, kwa sababu wazazi ndio waliwaunga.